Jiepusheni na dhana nyingi. Jiepusheni na dhana nyingi. Inna ba'dha dhanni ithm, kwani baadhi ya dhana ni dhambi. Yani sio kila kitu ambacho unamwona Muislamu mwenzako anafanya basi unadhani tena, dhana yenyewe ni negative. Angalau kwa sababu mdhanie mtu mazuri, la chochote unachokiona mtu unaweka dhana ambayo potofu. Mwenyezi Mungu anasema jitengeni na dhana nyingi, inna ba'dha dhanni ithmun, kwani baadhi ya dhana hii ni dhambi, ni upotofu, si kweli. Haya, Mwenyezi Mungu anaendelea anasema wala tajassasu, na wala msipelelezane. Ujasusi, msipelelezane bana, huyu anafanya hivi, kwa nini kafanikiwa, kwa nini sifanikiwe, kwa nini yeye, kwa nini siwe mimi? Haya, tena hapo ni mambo ya kishirikina, watu wanakwenda kwenye kwa waganga, watu wanabidi wengine mtu aibe, mwingine atatumia watu wengine wakamuue au wakamkosesha riziki zake. Mungu alisema tusipelelezane, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala msisengenyane. Kwanza atajassus, kuchunguzana, spying on each other, hili ni jambo ambalo haramun haramun mutlaq. Mtu unatakiwa deal with your, you mind your business. Min husni al-islam al-mar'i tarkuhu ma la yani. Mtume anasema miongoni mwa tabia njema za Muislamu ni kuacha ma la yanihi, mambo yasiyomhusu. Mtu kapika lini, anaishi vipi na mke wake, anafanya kazi gani, haya mambo hayakuhusu wewe, mind your business. Ndio Uislamu unavyotuambia. Mtu kakujia anataka ushauri, taban swala jingine, ama sasa anataka ushauri, anataka nasaha kutoka kwako. Kwa hivyo huyo utaingia katika ile hadithi wa idha stansahaka fansah lahu. Muislamu zako anapokuja anataka ushauri, basi mpe ushauri, ni haki yake. Haya, turudi katika aya. Mwenyezi Mungu anasema wala tajassasu, na wala msifanyiane ujasusi, msichunguzane, msipelelezane. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala msisengenyane ninyi kwa nyinyi. Ayuhibbu ahadukum, je, apenda mmoja wenu? Mwenyezi Mungu anasema, tazama madhambi hayo ya kusengenyana na kufanya ujasusi yanafananishwa na nini? An yakula lahma akhihi maitan, kwamba mtu ale nyama nyamafu ya ndugu yake ambaye amefariki. Yani mtu amefiwa na ndugu yake au dada yake, halafu ende akamfukue akamle nyama ya ndugu yake. Tazama madhambi yamefananishwa na what a pathetic and precarious kind of concept. Manake ni kitu hakiingia hata akili, kitu ambacho kichafu sana. Mtu ndugu yake akamfukue alafu amle nyama ni upotofu wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu tukakompea madhambi haya. Ukiona mtu ana tabia ya kusengenya watu, mtu ana tabia ya kufuatilia watu, mambo ya watu, na siku hizi tuna vifaa, kuna watu mpaka wake kwa wake kwa waume wanafanyiana ujasusi kwa kupitia simu, kwa kupitia kamera. Kuna mambo mikasa humu duniani mbali mbali. Mtu anamseti mkewe eti kwa lengo la madhumuni, nataka kumfahamu anafanya nini. You have no right to spy on your wife. Huna haki kabisa kabisa. Mke naye anakuwekea kitu na kuspy. No. Kwa Uislamu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atatuuliza kwa nini ulimuudhi Muislamu mwenzako? Kwa nini ulimvunjia haki zake? Hii ni kumvunjia mtu haki zake. Atajassus, kitu hakikubaliki kabisa kabisa. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Mwenyezi Mungu anasema, je, apenda mmoja wenu ale nyamafu ya ndugu yake maitan, tena ambaye amekufa, fakarihtumuhu, hichi mnakichukia, si kitu ambacho kinachoingia yake, hakuna anayetaka kufanya hivyo. Basi Mungu anasema wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, mwogope Mwenyezi Mungu. Inna Allaha tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba. Mwenyezi Mungu despite madhambi yote tunayozungumza, Mwenyezi Mungu tawwabun rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba, alafu rahimun ni mwingi wa kurehemu. Kwa hivyo ilikuwa an-nidaul khamis hiyo. Hiyo ni wito wa tano, ulikuwa ni wito wa nne, huu ni wito wa tano ambao tunazungumza ni afa, ni majanga haya. Jaa an-nidaul khamis fi suratul-Hujurat yuhadhiru min thalath afatin khatira. Imekuja wito wa tano kutuhadharisha kutokana na majanga matatu haya yenyewe hatari mno. Wahia nayo suu dhanni, kudhania watu maovu, atajassus tumezungumza spying, alghiba, kusengenya. Haya ni mambo mazito sana, mambo mazito sana.
Wa hiya al-afatu thalatha bainaha khaytun rafi'un mushtarakun. Anasema shekhe, haya ni majanga matatu, lakini baina yake na nini? Kuna kama uzi, kuna kama kamba ambayo inafanya nini? Inaambatana. Ukilianza moja utaendelea mengine. Twende hapa kidogo tutapata faida. Mushtarakun maanake anaambatana. Wa huwa anna sahibaha la yuftinu laha falladhi yusa'u bihi dhann la yash'ur walladhi yatajassasu alayhi la yush'ar walladhi yughtabu la yadri wala yakunu mawjudan. Mara nyingi ni kwamba yule ambaye anayedhaniwa vibaya anakuwa hahisi yeye kwa sababu hayupo, na yule ambaye anayefanya ujasusi, mara nyingi sana mtu anamfanyia ujasusi au anampeleleza, si kwamba yeye anajua kama anapelelezwa, mara nyingi sana anakuwa hujui hivyo. Na yule ambaye anasemwa vile vile hajui, kwa sababu mtu akijua ata take action, atakuzuia, usinipeleleze, usiniseme, usinisengenye. Kama anna hadha at-tartib al-Qur'ani بين هذه الآفات الثلاثة يدل كأنها تستدعي بعضها. Sema hii Qur'ani ilivyoanza kwanza madha suu dhanni, kwamba haya yanaonekana ni madhambi ambayo yanaambatana. Fadhannu ithamun, ukishaanza kumdhania mtu mwovu unaanza kumtuhumu, ndio tunaita tuhma, fa ithamun. Watajassusu tahaqququn fi hadha al-itham, na kwanza huyu atakuwa lazima atakuwa mzinifu. Tuhma hiyo. Tuhma ni kwamba kwanza suu dhanni, ushaanza kumtuhumu huyu, nimemwona akasimama na mtu fulani, madhani nimemuona anacheka na mtu fulani, lazima atakuwa na tuhma. Kinafuata nini baada ya tuhma? Atajassus. Sasa utaanza kumfanya nini? Kumfanya ujasusi, kwa maana kuanza sasa kumpeleleza. Mmoja linaanza, la kuja janga jingine. Sheikh anasema walghibatu tuhaddithu wa ikhbarun bihadha al-itham. Haya, kisha kuanza kumpeleleza haito, si kwa maana unafanya upelelezi utizame kwele lazima wale, no, kwa sababu suu dhani, umeanza na dhana mbaya. Sisi tutakuwa kwanza tuwadhanie wenzetu nini mema, tuwadhanie wetu mema tena, kwa sababu wewe una uhakika. Haya, mwachie tena yeye Mwenyezi Mungu. Bawatinul ashya mwachie Mwenyezi Mungu. Sisi tunahukumu bi dhawahiriha. Kwa sababu tukianza kupembuana kila mtu lazima atakuwa na madhambi. Hayo mambo ya ndani mwachie Mungu. Kwa hivyo Sheikh anasema kwanza inaanza suu dhanni, halafu ataanza kufanya upelelezi, halafu hatomalizia hapo, huyu mtu atafanya nini? Ataanza ku al-ikhbaru bihadha al-ittiham, ataanza sasa kumsema na kusimulia kuhusiana na tuhuma hii. Jamani, mnajua nyie fulani anatoka na mtu fulani, fulani bwana mwizi, fulani kazi yake kufanya hivi, hawapatani kwenye nyumba. Utaanza kueneza mambo ambayo hayana uhakika na ni mambo ambayo hayafai kuenezwa. Fa anta idha asa'ta dhanna tajassasta wa idha tajassasta ightabta khalas. Lidhalika awwalu ma bada'a an-nahyu bihi bada'a an-nahy bin-nahyi 'an adh-dhann. Kwa hivyo kama tulivyozungumza, madhambi yatakuwa yanafanya yana mlolongo, yanaambatana. Kwa hivyo ndio maana likakatazwa lile kubwa. Ndio Qur'an, tazama mantiki ya Qur'an. Mwenyezi Mungu akasema kwanza jitengeni, kaeni mbali na kudhaniana maovu, kwa sababu lile litakuja kupelekea jengine na jengine na jengine. Wa husnu dhanni huwa alladhi kana yuamilu bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na msingi hasa Mtume sallam katufunza nini tufanye nini? Mtume sallam alikuwa akiamiliana na watu kwa husnu dhanni, tumezungumza. Akiwa akiamiliana na watu kwamba akiwadhaniana mema, labda akachelewa itakuwa labda akachelewa kutoka nyumbani, labda akapata udhuru njiani, umetokea msafara, labda akaitwa, labda masahaba wengi kuna kipindi hakuona Mtume sallam msikitini, yuko wapi fulani, labda akafanya hivi, labda akadharurika, labda hivi ndio tunatakiwa tuwe. Fakana yuamiluhum bidhawahirihim, Mtume sallam alikuwa akiamiliana na watu bidhawahirihim, physically, kwa vile dhahiri yao walivyo, haingii ndani akatizama, yule kala vile itakuwa mkorofi, yule hapendi chakula changu. La, hii unaingia ndani sasa. Yule kala hivi leo umemwalika, lakini labda akashiba. Usianze kwenda kwenye negative kwamba labda hajakipenda, labda tumepika vibaya. La. Fakana yuamiluhum bidhawahirihim wa yahmilu kalamahum wa tasarrufatihim ala afdali Ala afdali almahamili Mtume sallam, wayakillu sarairahum ila Allah, alikuwa akichukua kwa mujibu maneno yao tu. Mtu akasema nimechelewa, nimechelewa basi, lakini sarairahum, mambo ya ndani, siri ya maneno yale anamwachia Mwenyezi Mungu. Huyo mtume wa Mungu ndio alivyokuwa. Sisi tunaanza kuwahukumu watu kabla hata hatujajua undani wake. Kwa hivyo hizi aya zimekuja, tukimalizia inshallah kuja kututahadharisha. Haya yote yanaingia katika kuwaudhi waumini. Hizi ni tabia chafu kabisa. Waqad tawaada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam anasema, na Mtume sallam ameahidi adhabu kali, kullu man adhala mu'minan, kila ambaye atamudhi mu'mini, sawaan kana fi malihi, ikiwa atamuudhi mtu na kumkejeli na kumdhania vibaya au kumfanyia ujasusi au kumuudhi katika mali yake, au irdhihi, au kizazi chake, au nafsihi, au nafsi yake, au ahlihi, au watu wake. Kuna watu wanawafanyia ubaya, wanawavunjia heshima mtu mpaka nasabu yake, mpaka ardhi yake, ukoo wake. Hawa Mwenyezi Mungu Mtume sallam kawatolea adhabu kali hapa. Wa auladihi, au watoto wake. Kuna watu wanapenda kukejeli watoto wenzao kabisa kabisa, biannahu sayadkhulu alayhi almadharra walmashaqqa, kwamba watu hawa watapata mashaka na madhara. Ndio Kiswahili kinaendana na Kiarabu hapa, madhara na mashaka ndio almadharra walmashaqqa. Wasayatihi alusru walidrar, na uzito na madhara utawajia hapa hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man dharra musliman, yoyote ambaye atamdhuru muislamu mwenzake, atafanya mambo yatakera, atamuudhi, atamdhuru muislamu mwenzake, dharrahu Allah, Mwenyezi Mungu naye atamdhuru. Ndio yale tuliyozungumza. Unamdhuru mwenzako huku kumfanyia madhara, kumkebehi na kumdharau, lakini Mwenyezi Mungu naye anakuletea mtihani kwa watoto. Unasikia yule fulani bwana, mtoto wake yule bwana pocho kweli kweli yule, unamcheka, unamsema, unamsimanga, Mwenyezi Mungu anakujalia na wako anakuja kufanya nini? Anapata zero. Au fulani bwana, tumesikia mtoto wake kamatwa, muhuni kweli kweli, unacheka ha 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 ha, unafurahi. Hujui yako. Hizi ni tabia ambazo hatupaswi kuona. Sisi tutakuwa tuumie tukisikia mtoto fulani kakamatwa, mtoto fulani kafikwa na mashaka fulani, kaekwa sijui wapi, sisi tutakuwa huyo ni kama mwanangu huyo, huyo ni mtoto wa Kiislamu huyo. Why? Kwa sababu tukifanya hivyo madhara taturudia sisi. Mtume anasema man shaqqa musliman, na yote ambaye atamfanyia vikwazo, kumletea mashaka Muislamu mwenzako, vikwazo tu, nisaidie hichi, naomba kazi, can you make yourself as a reference, nisaidie nipate reference. Unamwekea mtu vikwazo Muislamu mwenzako huyo. Kuna kazi, kuna njia unahisi anaweza kapata urahisi, unamwekea vikwazo. Mtume anasema man shaqqa musliman, yote ambaye amwekea vikwazo Muislamu mwenzake na kumletea mashaka, shaqqa Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu naye atamwekea vikwazo, atamfanyia uzito hapa hapa duniani. Tumalizie hapa jazaan wifaqa. Kwa Sheikh anasema hii ni malipo haya yanakwenda sambamba, haya malipo haya yanakwenda sambamba haya. Faljazaa'u min jinsi al-amal, wema unalipwa kwa mujibu wa kile kitendo mtu alichokifanya. Wa kama annaka daraita wa adhaita ghayraka min almuslimin, kama mtu vile ambavyo ameleta madhara na ameudhi ghairaka, yani wasiokuwa wewe. Kuna watu wanaudhi wenzao, wao hawapendi kuudhiwa. Madhali umewaudhi Waislamu wenzako, fa anta tuflat min al-uqubati hatta law kunta tadda'i salah, basi na wewe vile vile utapewa adhabu hata kama unajidai kwamba unafanya. Kuna wengine kwa sababu wanapofanya haya maovu hujitia kama wanafanya nini, wajifanya kama wanaleta al-islah, kama wanafanya wema vile. Na katika Suratul Bakara vile vile mafisadi siku zote wakiulizwa, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, wanapoambiwa msifanye ufisadi, acheni kutia fitna baina ya watu, acheni kuwadhania watu vibaya, msiwasengenye watu, msikate koo za watu. Qalu innama nahnu muslihun, wanasema ya sisi bwana tunatengeneza. Ndio maana yake unapoambiwa msifanye ufisadi, Acheni mambo haya yanakuja kuleta watu watagawanyika. Qalu innama nahnu mufsidun muslihun, wanasema sisi kazi yetu kutengeneza. Mungu anarudi anasema ala innahum humul mufsiduna, hawa ni mafisadi, kazi yao kufanya nini? Kuharibu. Hawa ni waharibifu. Walakin la yash'urun, lakini ndo hawajui, waona wanatengeneza, lakini hawa ni waharibifu. Tumalizie hapa kwa hivyo hii hadithi ya mwisho hapa tumalize. Kwa hivyo Sheikh anasema kama mtu kwa kadri alivyomuudhi na kumfanya madhara Muislamu mwenzake, basi nayo atamfika hayo hayo. Wa hatta law kunta abidan, hata ukijifanya wewe Muislamu mzuri unaabudu sana, sala hazikutoki, wewe unawaudhi Waislamu wenzako, wewe unawakejeli Waislamu wenzako, hizo ibada zako hazikusaidii kitu. Wa hatta law kunta abidan, falan yanfa'uka salahuka, basi huu wema wako huwa kusali sana, kujitia kutoa sadaka hautakupa manufaa. Falan yanfa'uka salahuka wa anta tu'dhi nnas, hautakusaidia huu wema wako huu, ilhali kwa wewe umejikita unakithiri kazi yako wewe kuudhi watu. Hapo ni tu duniani. Na sasa huko akhera, je, tumalizie hadithi hapa. Warada fil ahadith, imepokewa katika ahadith, warada fil ahadith bi anna an-nara fiha hayatun kaamthali a'naqil al-bukht. Katika motoni kuna nini? Kuna pythons, yani kuna majoka marefu sana. Na mfano wa nini? Wahiya aljimalu tawila al'unuq, mfano kama wale ngamia ambao wenye shingo zile refu kabisa. Hayo majoka yatakuwa ni marefu mfano wa ngamia wenye shingo zile refu zile. Talsa'u ihdahunna al-las'a fayajidu hurraha 70 kharifa wa fiha aqarib kaamthali al-bighal, na vile vile kuna nge hao. Wa hiya riwayatun, na hii pia ni riwaya, anna anyabaha kan-nakhli at-tawil talsa'u ihdahunna al-las'a fayajidu humutaha 40 sana fayasalu ahla an-nar rabbahum at-takhfif. Watu watakoingizwa humo na hawa majoka na hawa ambao mange wakubwa hawa ambao wana urefu mkubwa, watauliza, watamwomba Mwenyezi Mungu apewe takhfif. Fayuqalu lahum, wataambiwa ya fulan hal yudhika hadha, Mwenyezi Mungu atawaambia, je, hawa mange leo, hawa matandu na hawa machatu walikuwa ndani moto, je, wanakuudhi wewe? Fayakulu, mtu atasema naam, hawa bwana wananitafuna, wananiudhi, wananiumiza. Fayuqalu lahu, basi ataambiwa motoni, Mwenyezi Mungu atamwambia dhalika bima kunta tuudhi almu'minin, onja sasa wewe hivyo hivyo kama ulivyokuwa ukiwaudhi waumini duniani, basi leo tutakuudhi na sisi tutakupa maumivu kama wenzako walivyokuwa wakiwapa maumivu. Hapa Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba watu tunapowasema, tunapowadhania vibaya, tunapowafanyia kebehi, tunapowaita majina mabaya, watu wanaumia, wanakuwa ndani kwa ndani, lakini hawawezi kutuambia, wanaumia ndani kwa ndani. Fantabi min al-udhiya. Sheikh anasema basi tahadhari, tanabbah kuhusiana na swala la kuwaudhi watu. Wahdhar min al-udhiya, na tahadhari sana sana sana. Fasharru nnasi, basi mtu mbaya zaidi ya watu wabaya zaidi hasa man yaishu fi hadhihi dunya, ni yule ambaye anaishi dunia hii muudhiyan, akawa yeye ipo maisha yake yote kazi yake kuudhi watu tu, mudarran mudayiqan, kazi yake kutia madhara na kuwaletea dhiki liibadillahi, wa waja wa Mwenyezi Mungu. Nafikiri tukomee hapa kwa leo, lakini aya zimetufunza mila na silka, vipi tuishi baina yetu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Sheikh Muhammad, endelea inshallah.